Moja kati ya jambo ambalo linaleta mkanganyiko mkubwa kweli kweli duniani kuna imani za watu, hii ni kuhusiana na pombe. Unywaji wa pombe limekuwa ni jambo ambalo lina mjadala mkubwa usio na majibu. Kila imani, kila dhehebu, kila dini wako na msimamo wao kuhusiana na namna ya kunywa pombe ama kutokunywa pombe. Kunywa pombe watu wanaamini ni kosa kubwa kweli kweli, lakini pia wako wanaoamini kwa msimamo wa hali ya juu kunywa pombe wala si kosa, na wote hao wanasimamia katika maandiko ambayo yameandikwa kwenye vitabu vya Mungu juu ya unywaji wa pombe. Lakini pia leo na mimi nataka na wewe tujadili kwa pamoja, tuzungumze kwa pamoja. Kama haya ndo maandiko ambayo yameandikwa kwenye vitabu vya Mungu, sasa kwa nini yamekuwa yakikinzana yenyewe kwa wenyewe? Au watu tu duniani, binadamu ndio ambao wanataka kutengeneza mpasuko mkubwa katika maandiko? Basi ungana nami leo tujadili kwa pamoja kuhusiana na unywaji wa pombe. Kwanza tuanzie hapa kujadili juu ya unywaji wa pombe, kwani Biblia yenyewe inasemaje? Ni kosa ama si kosa? Basi kwa uchambuzi wangu leo nataka nikupe jibu moja kwamba kunywa pombe wala si dhambi. Biblia inasema kwamba divai ni zawadi kutoka kwa Mungu ambayo inaweza kufanya maisha ukayafurahia kabisa. Na hayo yote unaweza ukajisomea katika baadhi ya maandiko mbalimbali. Kwa mfano leo tukisema tuisome Zaburi ya 104 ule mstari wa 15, maandiko yanajaribu kutuweka wazi na kuongea jambo kuhusiana na swala la unywaji wa pombe. Maandiko haya kwa ushahidi kabisa yanasema kwamba na divai imfurahishe mtu moyo wake, aung'aze uso wake kwa mafuta, na mkate umburudishe mtu moyo wake. Haya ni maandiko ambayo yanapatikana kwenye kitabu cha Zaburi 104. Lakini pia hata ukienda kujisomea Mhubiri 3 ule mstari wa 13, bado kuna ushahidi mwingine ambao unazungumzwa juu ya unywaji wa pombe. Maandiko yanasema kwamba tena na karama ya Mungu kila mtu apate kula na kunywa na kujiburudisha kwa mema katika kazi yake yote. Hii ni ushahidi tosha uliopatikana kwenye kitabu cha Mungu. Maandiko mbalimbali yanathibitisha juu ya unywaji wa pombe kwamba si kosa, lakini pia Biblia na yenyewe inaenda mbali zaidi, inatuambia kwamba kunywa pombe kuna faida kiafya. Unapokunywa divai unapata faida kabisa kiafya. Na hii ukienda kusoma Timotheo wa kwanza ule mlango wa 5 mstari wake wa 23, maandiko yanaweka wazi kabisa, yanasema kwamba tokea sasa usinywe maji tu, lakini tumia mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo lako na magonjwa ya kupatayo mara kwa mara. Hii ni Timotheo wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 23. Kwa hapa tunazidi kupata mwangaza na kujua juu ya swala la unywaji wa pombe kwa kiasi. Lakini pia maandiko yanazidi kutuambia hata Yesu Kristo pia naye alipokuwa duniani mara kadhaa alipata nafasi ya kujiburudisha na divai, kujiburudisha na mvinyo. Na hii pia hata ukisoma Luka 7 mstari wa 34 kule kunaeleza wazi juu ya Yesu alipokuwa kwa mtoza ushuru akazungumza na watu, mwana wa Adamu amekuja, anakula na kunywa, nanyi mwasema, tazama mlafi huyo na mnywaji wa divai, rafiki wa watoza ushuru na wenye dhambi. Haya ni maneno ambayo Yesu mwenyewe yaliyasema. Lakini pia liko jambo lingine ambalo Yesu alilifanya juu ya unywaji wa kileo. Yesu alipofanya muujiza wake wa kwanza pale harusini kwa kubadilisha maji kuwa divai, watu waweze kupata kunywa na kufurahia ikiwa divai iliyokuwepo ilikuwa imekwisha. Na maandiko haya yanapatikana Yohana 2 kwenye mstari wa kwanza pale hadi mstari wa 10. Ukikaa peke yako kasome uweze kuelewa zaidi juu ya unywaji wa kileo. Lakini licha ya kuruhusiwa kunywa pombe katika maandiko, bado mwishoni kuna kitu ambacho kinakuja kutufunga mbele. Nasema kwamba inatakiwa tunywe kwa kiasi, japo pia Biblia huko na kwenyewe inazungumza juu ya unywaji pombe kwa kiasi. Kwa uthibitisho wa hili, kama ukienda kusoma tena kwenye Biblia, Timotheo wa kwanza ule mlango wa 3 mstari wa 8, Biblia pia imeacha maandiko pale ambayo na yenyewe unaweza ukayasoma yanayothibitisha na kueleza juu ya unywaji pombe kwa kiasi. Maandiko haya yanasema kwamba vivyo hivyo mashemasi nane na wawe wastahivu, si wenye kauli mbili, si watu wa kutumia mvinyo sana, si watu wanaotamani fedha ya aibu. Haya ni maandiko ambayo yanawakumbusha mashemasi ama viongozi wa makanisa, basi kama watakunywa mvinyo wasinywe sana, wanywe kidogo tu, na wasio watu wa kutamani fedha sana. Lakini pia maandiko haya yanakwenda kujithibitisha kwa nafasi nyingine. Kama ukisoma Tito wa pili ule mstari wa 3 unakumbusha tena juu ya unywaji wa pombe kwa wazee, hasa wakina bibi. Maandiko haya pia yanasema kwamba vivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu, wasiwe wasingiziaji, wasiwe wenye kutumia mvinyo mwingi, bali wafundishao mema. Lakini pia Biblia inaendelea kutoa sababu iliyofanya watu wenye pombe kwa kiasi, na hii kutokana na sababu nyingi ambazo zinamwathiri binadamu. Sababu ambayo iko wazi, Biblia inatuambia kuathirika uwezo wa kufikiri na kufanya maamuzi. Na hayo kama ukienda kusoma Mithali 23 ule mstari wa 29 unapoanzia pale hadi mstari wa 30, ikikupendeza unaweza ukaendelea. Maandiko yanasema kwamba ni nani apigaye yowe? Ni nani aliyeole? Ni nani mwenye ugomvi? Ni nani mwenye mguno? Ni nani aliye na jeraha zisizo na sababu? Ni nani aliye na macho mekundu? Ni wale wakao sana kwenye mvinyo, waendao kutafuta divai iliyochanganyika. Haya ni maandiko ambayo Biblia inathibitisha na kuweka wazi. Kama ukinywa mvinyo kupita kiasi, basi utapunguza uwezo wako wa kufikiri pamoja na kufanya maamuzi. Utakuwa ni mtu wa kufanya ugomvi na maneno ya hapa na pale yasiyo na staa mbele za watu. Lakini pia unapokunywa pombe kupitiliza, basi inafanya mtu ashindwe kujizuia na kuondoa kusudi jema. Kama ukienda kusoma Hosea 4 mstari wa 11, maandiko pia na yenyewe yanatuweka wazi juu ya mtu huyu ambaye atakunywa pombe kupita kiasi. Na maandiko haya yanasema kwamba uzinzi na divai na divai mpya huondoa ufahamu wa mwanadamu. Kama ukinywa pombe kupita kiasi, basi kitachokukabili wewe ni uzinzi. Na sababu ya kufanya uzinzi kwa sababu divai uliokunywa kupitiliza imekuondoa ufahamu wako. Ziko sababu nyingi ambazo Biblia inaendelea kuzungumza juu ya watu wanaokunywa pombe kupitiliza, lakini sababu nyingine inasema kwamba kunywa sana ni ulevi ambao unamchukiza Mungu. Na ukweli wa maandiko haya unaweza ukaenda kusoma kwenye Mithali 23 kwenye mstari wa 20. Maandiko haya yanaanza kwa kusema kwamba usiwe miongoni mwao wanywao mvinyo, miongoni mwao walao nyama kwa pupa, kwa maana mlevi na mrafi huingia umaskinini, na upotevu humvika mtu nguo mbovu. Haya ni maandiko ambayo yanapatikana Mithali 23 kuanzia mstari wa 20 na kuendelea pale. Lakini pia bado maandiko yanaendelea kuthibitisha namna gani unamchukiza Mungu, kama ukisoma ile Wagalatia 5 mstari wa 19 hadi mstari wa 21. Maandiko haya yanaanza kwa kusema kwamba basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndivyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, karafa, uzushi, husda, ulevi, ulafi, mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Haya ni baadhi ya maandiko ambayo yanaendelea kuthibitisha kwamba unywaji wako wa pombe ama mvinyo inatakiwa unywe kwa kiasi kabisa. Licha ya yote haya ambayo yamezungumzwa juu ya unywaji wa pombe kwa kiasi, yawezekana pia kuna watu wataibuka na maswali, kwani kunywa kupita kile kiasi kilichoagizwa kwenye maandiko ni kwa namna gani? Hapo nitakupa ufafanuzi kidogo. Iwapo mtu atajihatarisha au atahatarisha wengine, basi inaweza kusema kuwa amekunywa kileo kupita kiasi. Kulingana na Biblia, ulevi haufafanuliwi kuwa ni kupoteza fahamu tu, bali mtu anaweza kusemwa kuwa amelewa anapoonyesha amechanganyikiwa, anapoanza kutembea kiyumbayumba, akianza kuwa mbishi au akizungumza kwa njia isiyoeleweka kabisa. Na maneno haya pia tunaweza tukajithibitishia kutoka kwenye baadhi ya vitabu vinavyopatikana kwenye Biblia. Kwa mfano, ukisoma Ayubu 12 mstari wa 25, maandiko yanasema hivi: na wao hupapasa gizani pasipokuwa na mwanga, naye humfanya kupepesuka kama vile amelewa. Japo yapo maandiko mengine pia ambayo yanathibitisha jambo hili, kama ukisoma Zaburi 107 ule mstari wa 27, maandiko yanaanza kwa kusema hivi: wayumba yumba wapepesuka kama mlevi, akili zao zote zawapotea. Basi haya ni maandiko ambayo yanajaribu kueleza mtu aliyekunywa kupita kiasi anakuwa katika hali gani, na mwisho wa siku anakwenda kumchukiza Mungu, na hata kwenda kuona ufalme wa mbingu kwake inakuwa ni shida kabisa. Lakini pia wakati fulani tunaweza tukakusisitiza na kukuomba, kama unahisi kunywa pombe kwa kiasi kwako imekuwa ni ngumu, ni bora uachane nayo kabisa, wala usijaribu kunywa, kwa sababu hata usipokunywa hakuna baya litakalokukuta. Tena hapo utakuwa umemfurahisha kweli Mwenyezi Mungu, kwa sababu utakuwa umeepukana na baadhi ya mambo ambayo yatakupelekea kumkwaza Mungu. Yako maandiko mengi kiukweli ambayo yanaeleza juu ya unywaji wa pombe kwa kiasi na kunywa pombe kupita kiasi, na jinsi gani ambavyo unaweza ukamkwaza Mwenyezi Mungu, ama ni jinsi gani ambavyo huwezi kumkwaza Mwenyezi Mungu kama ukipata nafasi ya kunywa mvinyo. Haya ni baadhi tu ya maandiko yaliyoleta uthibitisho wa haya yote ambayo yamekuwa yakijadiliwa sehemu tofauti tofauti juu ya unywaji wa pombe kwamba ni salama kibiblia ama si salama kibiblia. Kwa leo tuishie hapo, lakini kama yako maandiko mengine ambayo yatatuthibitishia kwamba haitakiwi kabisa kunywa mvinyo, basi nitategemea kuiona komenti yako hapo chini. Lakini pia kama una maandiko yatathibitisha pia tuendelee kunywa mvinyo japo kwa kiasi, nitategemea kuiona tena komenti yako hapo chini. Asante, tukutane kwa wakati mwingine pia. Hii inaitwa Bongo Leo, ni sehemu ambayo tunakutana kujadili, kuzungumza na kuhabarishana mambo kadha wa kadha.